BTV Online Gospel Fest.
Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, kama unavyoona tumebarikiwa kuwa na waimbaji wa nyimbo za Injili mbalimbali. Hapa tunao katika tukio hili la siku ya leo la kuzindua rasmi viwanja vipya vya kanisa linalojengwa mahali hapa. Hivyo nipe nafasi ya kujieleza kwamba yeye anaitwa nani kwa jina lake, lakini pia atuambie mapokeo yake kwa siku hii ya leo pamoja na maendeleo ya muziki wake, kwamba je, ameshaanza kufanya video ama kimaendeleo kuuza kwa uzaidi, atatuelezea yeye mwenyewe.
Kwa majina yangu naitwa Mathias Aliko Mwanyamaki, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo kufika hapa eneo jipya kabisa la ujenzi wa kanisa, ujenzi wa kazi ya Mungu. Kwa kweli kwanza nimeguswa sana na hii kazi ambayo inaendelea hapa, lakini pia nimeshangaa kuona watu wenye maono makubwa kuja maeneo ya kando ya mji kufungua kazi ya Mungu mpya. Ili jambo nimelipokea vizuri na limenigusa kama mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania.
Utuelezee kiujumla maendeleo ya muziki wako tangia unapoanza na unapoendelea, maendeleo kwa sasa yakoje na unategemea nini kwa miaka inayokuja?
Namshukuru Mungu kimaendeleo kimziki, namshukuru naendelea vizuri tangu nimeanza mziki enzi zile za cassette tape na mpaka leo tunatumia DVD au CD. Tunamshukuru Mungu anatusaidia. Kiujumla nina albamu mbili. Albamu yangu ya kwanza inaitwa Treni Mbovu, iko katika mfumo wa DVD. Albamu yangu ya pili inaitwa Shikamo Yesu. Hii Shikamo Yesu nimeitunga na nimeshafanya video, iko YouTube, akiandika tu mtu Shikamo Yesu ana watch pala anaipata. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hatua hii ya mziki, ninaona naenda mbali, naenda mbali zaidi ya.
Huyo alikuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili Mwanyamaki akituelezea jinsi ambavyo ameshangaa pakubwa kulingana na jinsi gani ambavyo Mungu ameidibiwa mahali hapa.
BTV Online Gospel Fest.